Da, siku ya leo mwanangu.
Da, siku ya leo Dr. Mzembe.
Ah.
Da, akwambia nimekuwa ngumu kweli toka asubuhi.
Asubuhi nini sasa?
Yaani toka asubuhi hakuna mgonjwa aliyekuja kupima hata huyu hata mmoja. Hao ndio wanaofanya uchumi unashuka, kwa sababu hiyo hospitali itaishiwa maji, itaishiwa umeme.
Ah.
Sasa wagonjwa wasipokuja ndio tunawategemea watupe hizo mia mia tu.
Kwa hiyo unakuwa unaombea, wewe unakuwa unaombea wenzio waugue eti?
Sasa sio waogoe ili tupate hela. Watu nani anakubali kushinda njaa? We, hii eh.
Unaridhika na kidogo unachopata ndugu yangu, unaridhika nacho.
Na sasa hivi akija mgonjwa nampakizia magonjwa hata kama anaumwa malaria. Alafu kuna wengine anamwaga surua. Eti.
Ah, we mambo mengi bana, hebu tufanye kazi.
Ah, basi bana, wewe kama unielewi haya.
Wewe kulikoni? Mimi nimekuja hospitali kucheki afya yangu. Hiyo ndo salamu.
Shikamoo Dazo.
Sawa. Wewe umefuata nini?
Nimekuja kucheki afya yangu.
Wewe si tulikugawa ndio kwenye mikoba wewe.
Aka, wewe mbona umekuja huku na ulisema una kazi zako unafanya?
Ah, kwani hospitalini watu wanakuja kufanya nini? Nimekuja kucheki afya yangu.
Na mwenyewe nimekuja kucheki afya yangu.
Sawa basi yaisha.
Eh, Aisha kila mtu anajua kilichomleta hapa.
Ashura. Lazima.
Wewe jamani, habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima.
Mnaendeleaje?
Salama, salama.
Kwema kabisa.
Ila tumekuja kucheki afya zetu.
Kwema kwema.
Ah, okay sawa, karibuni. Hapa ni huduma bora na salama, mtapona. Basi karibuni ndani.
Umesema sindano ngapi?
Huyu mgonjwa kuna wengine wawili hapa. Karibuni jamani.
Sawa.
Karibuni, msikie mambo mle ndani.
Asante.
Hapo kuna huduma bora na salama. Karibuni.
Asante.
Haina shida.
Karibuni sana aisee.
Asante.
Karibuni. Ehe. Huyu jina lake alikuwa ameshaliwasilisha mapema.
Kumbe ndio wamejia majibu.
Mhm.
Ah, kumbe leo tumepata hapo wawili.
Anataka nimfanyie vipimo. Zoom ita ndo nani kati yenu?
Okay.
Ni mimi hapa.
Zoom ita. Ah, okay sawa. Unajisikiaje yani? Unasumbuliwa na nini zaidi? Yaani ambacho kinakusumbua?
Yaani mimi hapa dokta bana.
Mm.
Tangu juzi ile kichwa kinaniuma, kizunguzungu, kichefuchefu, unakuta nasikia kula vitu vichachu vichachu. Homa homa.
Unajisikia kula vitu vichachu vichachu?
Eh, yaani tu vichachu vichachu unaweza nikakuta limao tu pale nikaamua tu hata kuchemsha majani yake tu nikayatafuna.
Kama ubuyu wa Babu Isa hivi Zanzibar.
Eh, ubuyu vile nitafuna na vile vitunda vyake vya ndani.
Na udongo wa China umeshajaribu?
Ah.
Sawa.
Unasikia dada, unasikia mwili kusisimka sisimuka?
Yaani mwili unachemka, unachemka, kuna muda natetemeka.
Miguu kufa ganzi.
Miguu kuna muda inajaa kama vile inauma ila sio sana.
Oh, okay, sasa hapo lakini tumbo alisumbui sumbui.
Ngoja nifanyie vipimo. Sumbui sana.
Mbavu kubana.
Tumbo
Sio sawa.
sio mara nyingi, yaani kuna muda unakuta zinabana, alafu kuna muda unakuta zinaachia.
Okay.
Yaani sio sana kivile.
Haina shida.
Naomba nimfanyie vipimo kwanza.
Sasa huyu na huyu. Ami, ngoja nichukulie kuna nachukua maelezo.
Eh, ukuta unachukua maelezo, chukua kidogo.
Haina muislamu, haina muislamu.
Tunaweza tukaambatana kidogo, chukua vipimo.
Ili niweze kufahamu, maana unajua sisi tume nanili huko wanasema China. Tumepita China huko. Dada niambie. Dada, unaitwa nani?
Abe. Naitwa Ashura Mwita.
Ashura Amida.
Nani? Ashura Mwita.
Ah, Ashura Mwita.
Yeah.
Sawa, Ashura Mwita. Ehe, unajisikiaje?
Najisikia kichwa kuuma, mwili yani unakufa ganzi,
Mhm.
mbavu kubana, tumbo linauma wakati wa baridi.
Ndio. Okay, sasa lakini hausikii labda unahisi labda kichomi sehemu.
Hiyo inatokeaga mara moja moja.
Ah, kweli mimi misimu mibaya, misimu ya homa hii. Angalia sasa sio unakula maembe mabichi. Maana wengi wamekuja. Sawa, haina shida. Wewe kuna nini nikupime pressure. Pime pressure. Haina shida.
Vipimo. Haina shida. Njoo, kuja. Ingiza mkono. Ingiza mkono. Yesu tuturu turu berendere 6 mara 8 22 2 mara 12 5 nitakwambia, 6 mara 7 28 nitakwambia. Haina shida. Naitwa nani?
Sure.
Pole.
Asante.
Utapona, jisikie tu kama uko nyumbani.
Haina shida daktari.
Haya, sawa sawa. Karibuni, karibuni. Karibuni sasa.
Ushamaliza naye?
Leo nishamaliza naye.
Okay.
Sasa hapa nataka nifanyie vipimo. Hapa sasa unatakiwa kwenda kwenye unatakiwa
Kwa vipimo nilivyojaribu kufanya dada, vipimo vinaonyesha ni mjamzito dada.
ndio
Eh?
Vipimo vinaonyesha ni mjamzito.
Ah,
unaonyesha ni mjamzito.
Usibishane na vipimo.
mjamzito?
Kwani sasa wewe unambishia au unabisha
Ananibishia.
Ah, sijambishia.
kwa mimi ni mjamzito?
Yaani nina ujauzito.
Dazu, sasa
Ni vipimo vinaonyesha.
Ah ah.
Sasa tuli.
usichanganye nani hapo sasa.
Wewe subiri. Naongea na dokta. Dokta, umesema umepima vizuri?
Nimepima vizuri mara tatu.
Sasa ngoja kwambie, anamfundisha kazi.
Ananifundisha kazi.
Wewe ulipeleka China kusoma?
Hapana,
Ulinipeleka
Ulimpeleka India kufanya field?
Dazu umeshahangaika.
Wewe ulipeleka South Africa kwenda kufanya nanili?
Angalia mwenyewe sasa.
Checking.
alinipeleka Hong Kong kwenda kwenye majaribio ya kupasua chui.
dokta,
Mimi nataka nikwambie ukweli. Ulimpeleka Marekani kwenye interview?
hapana. Hebu kuwa serious.
Sasa
Unajua kidogo umenichanganya.
Ya vipimo ndo vinaonyesha hivyo.
Yaani
Subiri na wewe vipimo vyako.
maana huyu mwenyewe huyu. Hebu
Ndio hivyo Dazu, umehangaika mwenyewe.
tulie kwanza nikamfanyie na vipimo.
Zile buti za kutoka usiku usiku Dazu.
Vipimo.
Nikamfanyie vipimo.
sasa nilikuwa naendaga kupima.
Kamfanyie vipimo.
Nikamfanyie vipimo. Wewe leo jamaa tulenga vipimo haraka haraka.
Nenda tu. Hapo umetoka na watu mnakuja kukataa.
Dokta, sio hivyo, sio kwamba tunakataa.
Ni kweli kama una ujauzito unasema tu.
Ingekuwa yaani itakuwa miujiza.
Lakini licha ya hivyo,
Itakuwa miujiza dokta. Yaani unajua umenishtua ulivyosema hivyo. Na ujauzito, how come? How come?
sio kwamba ni how comes, umesikia? Japokuwa hivi ni vifaa vinavyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, lakini ndio vipimo vimeonyesha, alafu ni zaidi ya hapana, I can't trust that, my dear.
Saa nyingine huwa vinaweza vikakosea dokta, hapana.
Na ukae hapo ungane na mwenzako.
Hebu naye vipimo vinasemaje huyu?
Anakwambia vijana wadogo kweli mambo mengi mengi mengi.
Wameshajaa kwenye mfumo?
Yaani mimi nashangaa wameingia kwenye 18. Vijana wa bodaboda wale. Sio vijana wema. Mimi nachanganyikiwa. No, huyu
Nijihakikishie kidogo, maana hawa pressure zitayaje.
wajihakikishie maana vipimo vinasumbua. Yaani vinaonyesha vipimo mimi na vikubali vinasema ukweli.
Hata mapigo ya moyo yenyewe yamebadilika.
Ya mimi nimeangalia hata joto.
Daktari, sikuelewi, labda unamaanisha nini?
Mapigo ya moyo yamechange, sasa nifanyeje?
Nimepima, msomee. Nisome mimi nikaonekana nadanganya.
Malaria kibao, UTI kibao na kamimba juu. Yaani
Naona mimba ya mwezi mmoja.
Mungu wangu.
Oh, Dazu.
ya ujauzito ndio unabisha nini?
Oh, sijui.
Unazurura rudi za usiku. Haya. Dazu, hebu nyamaza kwanza.
Watu wanajidai kila siku.
Mimi siamini, yani daktari hapana.
Aje labda nikaje.
Yaani
Wewe tu. Kwani wewe ulipewa ujauzito na nani?
Amsema leo mtu mpa ujauzito maana nyinyi hamtulii.
Mseme tuchukue polisi tukamkamate, ulipewa ujauzito na nani?
Asa, mkamkamatie wapi? Aliyenipa ujauzito ni huyu hapa Chacha.
Chacha. Chacha na
Ndio Chacha. We.
Dada, muogope Mungu.
dada, muogope Mungu dada, mimi na familia dada.
We, mara mwisho nilikuwa na wewe kaka. We.
Unaniaibisha dada, hamna dada, unaniaibisha na dada, unaniaibisha. Wewe mpole. Tena yuko taja ujauzito wako.
Haya, kaeni kwanza.
Taja ujauzito wako. Taja ujauzito wako.
Kaa hapo.
We.
Tena sema ukweli.
Usitaki kunichanganya sasa hivi.
Dada huyu ana familia.
Mimi na familia. Wewe una familia wewe.
Na wewe tulia.
Una ngoja, ana nini?
Tulia, mimi na familia na watoto wawili.
Tulia dada, kuwa mpole, kuwa ni wapole.
Mimi na watoto wawili.
Tunataka sio watu.
Mimi na watoto wawili dada.
Wewe una familia, wewe mbona
Sasa mimi na watoto wawili.
Tulieni kwanza.
kuniambia kama una familia?
Nataka kuya.
Dazu, hebu tulia kwanza.
Hapana, niache na wewe niache.
Tulia Dazu.
Wewe mbona kusema kama una familia?
Basi atulia kwanza, basi.
Tulia kwanza tumpe majibu
Tuko kwa
Hapana.
huyo bwana. Tulia tumpe majibu yake huyu kwanza.
hamna, tulia tu. Kaa kwanza, kaa kwanza, tuko ofisini, kaa kwanza. Dada kaa.
Aliniambia hivyo mwenyewe.
Na dada saa ngapi? Kaa kwanza. Hebu wewe kaa hapo, kaa hapo.
Ulisema una familia, ulisema una familia.
Hamna.
Na wewe dada alikupatia ujauzito ni nani? Tuchukue polisi.
Yaani Mzoba wewe hapo.
Mzoba
Nani?
Ndio wewe hapo.
Mzoba, mbona una watoto watatu Mzoba?
Ogopa Mungu dada.
Wewe hapo.
Mbona una watoto watatu?
Usinifanyie.
Ah, Mzoba
Usinifanyie.